Hello guys, mambo vipi? Karibu tena Happy Housekeeper, habari za siku mbili tatu. Bila shaka mnaendelea vizuri. Binafsi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Na sifa na utukufu ni kwa Mungu jamani. Uzima ndio kila kitu, siku zote nasema ukiwa mzima inatosha, kwa sababu bila uzima huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sifa apewe Mungu. Namshukuru Mungu. Asante sana ndugu zangu kwa kusubscribe, asante kwa kuangalia video zangu, asante kwa support yenu. Mungu awabariki sana jamani, nashukuru sana. Chaneli inakuwa, mambo ni mazuri, yanaenda vizuri. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili yenu. Sina cha kuwalipa zaidi ya kusema neno asante. Na kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, naitwa Happiness. Niko Uarabuni, ni mfanyakazi wa ndani. Na video yangu ya leo nimetaka tu kuwaonyesha muonekano wa kule ambako nilitembelea hivi karibuni. Panaitwa Salalah. Salalah ni nje ya mji, kutoka Muscat mpaka Salalah sisi tuliendesha kwa masaa 10. Ni mbali, ni mji ambao unapakana, ni mkoa ambao unapakana na uko nchi ya Yemen. Na ndio maana uoto wa asili wake ni wa kijani. Na kipindi hichi ambacho sisi tulienda, kiukweli kulikuwa kuna mvua mvua hivi, ukungu ukungu hivi. Kiukweli panavutia, ni pazuri. Kwa hali ya hewa ni nzuri, lakini kuna joto sehemu fulani. Na mimi ningependa tu kushare hii video kwa kina shagala wenzangu jamani. Ikitokea siku unasafiri na bosi wako na kama ana watoto wadogo. Mimi nilisafiri na bosi wangu, ana watoto wadogo, mapacha wawili wana mwaka na kitu, na watoto wa kike wawili. Kwa hiyo kuna changamoto na ni vizuri kutembea kutalii, lakini changamoto ambayo nilikutana nayo mimi ya kwanza, watoto ni wadogo, njia nzima unakuta watoto wanasumbua, wanalia, umshike hivi, ufanye hivi. Na kwa wale watu ambao mkisafiri huwa mnasikia vizunguzungu, kichwa kinauma, na mimi ni mmoja wapo. Mimi nikikaa kwenye gari nataka nitulie tu, sipendi kuhangaika yani hivi hivi, lakini kama kuna watoto lazima utahangaika. Na ni kwa sababu sikuwa najua kwamba ana safari hii. Ningekuwa najua nisingekubali, sababu nimepata shida njiani. Kuna muda natakiwa nisile kwa sababu nikila nitahisi kutapika na kuwa mchovu. Sasa hebu fikiria uangalie watoto, alafu tena na hali niliyokuwa nayo mtihani. Kitu kingine, ukifika kule kipindi hiki ambacho kina mvua mvua, maeneo ya kucheza na watoto ni mtihani. Kuna mawe, tope, kwa hiyo muda mwingi watoto umewashika mkononi. Hizo ni changamoto ambazo mimi nimezipitia. Muda mwingi unawashika watoto. Kwa hiyo ikiwa bosi wako anakuambia haya, kuna safari ya Salalah, hakikisha kama kuna watoto wadogo, changamoto hizo utazipitia. Na kitu kingine bwana, bosi wangu alikuwa rafu kwenye kuendesha, sijawahi kuona. Mtu ana overtake, anapita kati kati ya magari yale makubwa ya mizigo kushoto na kulia, anapita kati kati. Unajua mke wake kila wakati alikuwa anasema tu bismillah, bismillah, Abdullah, shwe shwe. Mimi mpaka nikaa nasema hivi huyu anawaza nini hivi anavyotukimbiza? Labda kwa sababu ya watoto au vipi, lakini ni mtihani kiukweli. Roho ilikuwa juu juu. Kila wakati ni kuovertake. Nilikuwa naomba tu Mungu. Kiukweli, sidhani kama nitakuja kurudia safari ya namna hiyo. Sidhani, kwa sababu ni ya watoto walikuwepo, lazima aende speed. Na sehemu ni mbali, lazima aende speed ili watoto wasisumbue sana. Lakini hizo ni changamoto ambazo mimi nimepitia ndugu zanguni. Kwa hiyo basi, ningependa kuwashirikisha kabla hujaanza safari, kuna vitu vya msingi uwe navyo. Nguo zako, kama ni kipindi hiki ambacho tulienda sisi cha mvua mvua, hakikisha unakuwa na koti la mvua, hakikisha unakuwa na raba kwa sababu kuna kokoto kokoto, unakuwa na raba au viatu vya mvua. Nguo za kuvaa, jitahidi upate nguo za mikono mirefu kama ni kipindi hiki cha mvua mvua na baridi baridi kidogo. Kitu kingine, unatakiwa Uwe na dawa ya mbu, spray yoyote ile ya mbu. Kipindi hiki nasikia kuna kuwaga na mbu, lakini mimi sijakutana nao mbu kiukweli. Kipindi hiki tulichoenda hatukukutana na mbu, lakini kuna kuwaga na mbu kwa sababu ni maeneo ya majani majani, bush bush, mapori mapori, lazima utakutana na mbu. Kwa hiyo jipange kwa hilo. Kuhusu wanyama labda wa hatari nini, kiukweli sijaona. Sijaona. Ila kiukweli ni sehemu nzuri kina Shagala, kama unapanga kusafiri kwenda kutalii unaweza ukaenda. Na ni vizuri, kwa mfano umemaliza zako miaka 2, unaweza ukasema unataka uende mara moja hata siku 5. Sisi tumeenda tu kwa siku 5. Unaweza ukaenda ukashangaa shangaa ukarudi kina Shagala, usirudi nyumbani kama unataka kwenda kusafiri. Ukishakuwa hapa kusafiri kwenda labda Salalah, kwenda nchi hizi za jirani Buru, nini Dubai, Qatar, Kuwait ni rahisi. Umeona hata gharama zinakuwa nyepesi. Kwa hiyo ni ushauri wangu tu wale ambao wanapenda kusafiri. Lakini kama wewe hupendi kusafiri, hii haitakufaa. Ni gharama chache na usiseme kwamba pesa utatoa wapi, sio pesa nyingi sana. Kama mtu unaweza kwenda kwa gari kwa masaa 10, sio pesa nyingi. Hata kwa ndege unaweza ukaenda kwa Shagala mwenzangu, si ndio? Na kitu kingine ni unaona kama maeneo kama ni mazuri kwa kweli, kuna milima, kuna vivutio, yani kama unavyoona. Nimejaribu tu kuchukua baadhi kwa sababu simu yangu ilikuwa inajaa kwa haraka sana sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, mkipenda mnaweza mkaenda. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu niwashirikishe kitu kama hicho, wale ambao mtapenda kwenda. Alafu kitu kingine nisahau, maeneo yale ambayo tulikuwa tunaenda hayo ya kambini ni kama kempi hivi. Lazima kama kunakuwa na mvua mvua upate miamvuli, yale maturubai, upate viti kama kuna maji maji unatakiwa uwe na viti vya kukalia kule, kwa sababu kunakuwa na maji huwezi kuweka mkeka chini ukakaa. Sawa? Na turubai kama kunakuwa na hizo mvua mvua unabidi uwe na turubai. Na kingine uwe na choo, unabeba mifuko yako kwa ajili ya choo na kiti. Kiti kinakuwa kama cha duara hivi katikati, alafu kama unaenda choo unachukua mfuko unaufunika katikati pale, unautumbukiza afu unauzungusha vizuri, unakalia, unaweza ukatumia kwa ajili ya choo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimejifunza, japokuwa siku mimi sija enjoy, japokuwa kwa najiuliza vipi umeenjoy, una enjoy. Mimi sija enjoy, mimi nilikuwa nimeenda kazini. Kwa hiyo muda mwingi uko na watoto, washike hivi, watoto wanalia, wabadilishe hivi, watoto wanataka kula. Wenyewe wakienda kula wanataka kurelax. Kwa hiyo wewe huwezi ukawa umerelax, lazima uwe kazini. Sawa ndugu zanguni. Na hapo ningependa tu niishie hapo kwa Waswahili na kwa wageni wazungu, For those non-English speakers. Okay, I will try to summarize for you. And this place you see, it is called Salalah. Salalah is bordering Yemen country and even Dubai. It's very far from Muscat town, almost 10 hours. We drove like 10 hours to this place. It's a nice place, and this place, like you see, it has a green scenery. It's very nice if you want to go and tour for Shagalas. If you finish maybe 2 years and you want to go somewhere to see things, you can go to this place. It's nice. And I will try to analyze the things that you should remember to take when you go there. And at this moment, it's like it's raining, and before you go, remember to go with rain boot, this raincoat, umbrellas, chairs, because for chairs you will not have a place to sit. You need chairs. You cannot put a mat down and sit. You need chairs. So you remember to get that. Remember to have mosquito spray. It's very important. Also remember to have long sleeves because there is mosquito and some insects. So remember to wear those. And another thing guys, remember to carry Those plastic bags, because in those places there is no toilets. Some of places they don't have toilets. So remember to have those plastic bags, and also to have kind of a chair. It's round chair. If you want to go and poo, you can use that. You put that plastic bag on top and then you sit on it. It's like a toilet. These toilets will flush always. And for those shagalas, if you'll go with your bosses, remember this. If you go with these kids, remember that for kids, like those kids who are they need your help, you will always be busy looking after them. You have to keep in mind. And also, for me, what I regret is that I didn't carry my rain shoes. I had to buy it there because they didn't tell me how the place is. So I regret that I went with the shoes, those slippers, kind of slipper like sandals. So remember to wear a good shoes, okay? And my journey was not that good because it was very hectic, because I had twins. I have to look after them. So it was not like relaxing, it was like working. Even when they were asking me, "Are you enjoying?" And I was like, "It's okay." But they saw it in my face. I couldn't enjoy it because the place, it's not even good for young kids. The kids which are 1 year and something, they cannot even walk properly. They need your help every time. You have to carry them on your hand. So there's no enjoyment. That's how I felt like. I really regretted because the kids were so young. If I knew, I could have told them no, because of the kids are young, I cannot go. But then I didn't know that they are going for this, and they were asking for me. I had to help. No one could be there. So guys, that's what I can say. It's a nice place if you want to go and tour. And for me, it's not new because in my country we have this. In Africa, it's normal. We have this green scenery. It's not new. But for them, I think it's the only place that they can go and see. Okay, so that's it guys. I wanted to share with you few things. Ni hayo kwa leo ndugu zangu, nilitaka niwashirikishe. Tuonane tena wakati ujao. Asante sana, usimisi video yangu inayokuja. Thank you so much for watching guys. Do not miss my next video and remember to subscribe. Kumbuka kusubscribe ndugu zangu. Asante sana na Mungu awabariki. God bless you guys. Take care. Samahani, nilikuwa na rekodi hii video, watoto ndo wamelala. Sina time hata ya kufanya hivi. Only I can do live. I'm sorry guys if you see this, my recording is not that good because I have to take care of the kids. So I have to, like that, my purpose. Thank you so much and see you soon. Thank you guys.